Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa wa Geita, Mheshimiwa Rais wetu, Mheshimiwa mashehe, viongozi wengine wa serikali hapa Geita, na mashehe mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya msafara huu. Mimi labda nichukue fursa fupi sana, kwa sababu hakika ya mambo mgeni hasemi sana. Mgeni kazi yake kusikiliza, lakini anataka sana apate habari kutoka kwa mgeni. Lakini kwanza ni washukuru hasa wewe na uongozi uliopo kwa niaba ya mkuu wa mkoa kwa mapokezi mazuri ambayo tumeyakuta. Sisi tunajua ni maandalizi yenu, na kwa namna ambavyo tumeona watu walivyokuwa na bashasha na furaha kubwa kuonesha hali ya ushirikiano, mapenzi, umoja, mshikamano. Tumepokea vizuri sana tangu tumeingia katika mji wako. Lakini pia tushukuru kwa maandalizi vile vile ambayo tumeona, maandalizi ya kutosha, hasa katika upande wa ulinzi, katika upande wa kuingia mahala unajua kwamba hapa pana kitu fulani. Lakini pia ni matarajio yetu kwamba shughuli zetu zitakwenda vizuri, na kama ulivyosema kwamba usiwe na wasiwasi wewe na watu wako. Mimi sina wasiwasi, najua hapa Geita mambo mazuri, tukijumlisha na kwamba mkuu wa mkoa anamfahamu vizuri na harakati zake nazijua na jinsi alivyokuwa imara, akisaidiwa na nyinyi ambao mko imara. Langu ambalo la kuzungumza ni lile ambalo nimeshalizungumza kwamba mna ushirikiano mzuri na viongozi wetu wa dini. Muendelee ushirikiano huu kuujenga zaidi, kwa sababu kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania sasa hivi tulikuwa tuna slogan yetu tunaitamka sana, na tumesema tuitamke sana ili ipate kukaa vizuri katika vichwa vya Waislamu na Watanzania kwa ujumla. Slogan ya jitambue, badilika, wacha mazoea. Yaani watu waanze kujitambua kwamba ni Waislamu wa namna gani, wanatakiwa kufanya nini, hasa katika upande wa elimu, upande wa uchumi, upande wa kila kitu. Na bahati nzuri nimeshaambiwa, lakini na wewe umesisitizia hapo kuniambia namna ambavyo viongozi wetu wa baraza wanajaribu na wao katika upande wa elimu na katika upande wa uchumi. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kushirikiana kwenu nyinyi na wao, lakini muendeleze mashirikiano haya kwa kiwango cha juu zaidi. Na sisi kama baraza tunawaeleza na viongozi kwamba haiwezekani baraza lifanye kazi mbali na serikali, hakuna uwezekano huo, kwa sababu serikali inatuhitajia sisi na sisi tunahitajia serikali. Kwa hiyo ni vitu viwili ambavyo vinahitajiana. Na siku zote tunawaambia viongozi wetu, atakuwa si kiongozi na atalazimika atupishe pale itakapokuwa haonekani ana mashirikiano na vyombo vya serikali ambavyo vitaweza kutusaidia katika namna moja au nyingine, na hasa katika swala la kulinda amani na kuitunza amani, utulivu, kuwahimiza vijana wetu waache mambo ya ovyo yanayoleta mmomonyoko wa maadili, lakini kuihimiza jamii yetu vile vile kuwa elimu, kuihimiza mambo ya uchumi na kuacha uvivu na kutambua kwamba wako katika nchi ambayo ina sheria na lazima wawe watiifu katika sheria. Kwa hiyo hayo tunayafahamu, na kwa uchache tuwashukuru sana, na nashukuru kama nilivyosema mwanzo, mapokezi yalikuwa mazuri, kwa sababu tuliweza kuwakuta hapa mkakaa kimya tu na sisi tukapita, wala sisi tumepita mtu. Kama ule bwana mmoja ambaye alikuja kiongozi katika mji akakuta hakuna mapokezi, lakini akaambiwa watu wako katika nadwa, yani kama katika klabu hivi au katika nyumba ambayo wanakutana kwa ajili ya kushauriana. Kufika pale akakuta watoto wamenuna, asalamu alaikum, wanamtazama, jambo jamani, wanamtazama. Akawa muda akaona hapa inawezekana hakuna kheri, akakimbia mwenyewe. Kwa hiyo sisi tumekuta mapokezi mazuri yanayoonyesha Furaha na yanayotia moyo kwamba panafaa kukaa kwa muda mrefu sana. Lakini kipindi hiki kifupi cha kupita, naombea Mungu, Mwenyezi Mungu awafikishe, Mwenyezi Mungu awape nguvu, Mwenyezi Mungu awape weledi katika kuongoza serikali yetu upande wa mkoa wetu huu wa Geita, na vile vile Mwenyezi Mungu aimarishe mashirikiano yenu nyinyi na dini zote kwa ujumla, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa sababu ndio katika hiyo slogan yetu sisi tunajenga kwa Waislamu waache ikhtilafu na waache mmomonyoko wa kufarakana na kutengana, lakini vile vile waishi vizuri na watu wa dini nyingine na hata wasiokuwa na dini. Maana nchi yetu kuna watu wengine hawana dini kabisa, lakini pia hatuambiwi tuwanyanyase au tuwanyanyapae. Hapana, Waislamu hauzungumzi namna hiyo. Mwenyezi Mungu atujenge sisi sote na atuepushie mabalaa. Mwenyezi Mungu alete baraka katika nchi yetu, lakini pia muimarishe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Magufuli kutokana na uongozi wake na anavyotuongoza katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu ampe nguvu yeye na wasaidizi wake wote. Baada ya kuzungumza machache, nitampelekea salamu zangu kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwambie tumeridhishwa sana na tumependezwa sana na mapokezi na tunawaombea sana dua hapa tulipo na hata tukiwa mbali tutaendelea kuwaombea dua.
Basi natambua ratiba hii kidogo ni kubwa sana, basi tuifanye sasa iende haraka. Nafikiri tukio la pili, mwongoza ratiba yetu.